Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, moto wa Linda Mwananchi ni moto wa kote mbali. Moto wa Linda Mwananchi ni kikosi ambacho hakitaweza kuzimwa hivi karibuni. Mbona nasema hivi? Mtazamaji, kama umefuatilia mkutano ambao umefanyika kule maeneo ya Nakuru kwenye uwanja wa Mazembe, unajua kwa nini nasema kwamba Edwin Sifuna, Babu Owino na James Orengo ni wanasiasa ambao kuna uzoefu na ni wanasiasa ambao ni moto wa kote mbali. Siku ya leo ni kwamba viongozi hao wameweza kufanya mkutano mkubwa huko Nakuru, na ambapo mkutano huo umeweza kuhudhuriwa na wengi wa Kenya, huku ikiashiria vile Edwin Sifuna ako na usemi mkubwa hapa nchini Kenya, ambapo Sifuna kwenye mkutano huo akiwa na kina Babu Owino na James Orengo wameendelea kumshambulia yule ambaye ni Rais William Ruto, huku Sifuna akisema kwamba Kasongo hawezi pata hata kura moja kule kaunti ya Nakuru, ambapo sasa Edwin Sifuna pia ametangaza peupe kwamba yeye bado ndio kiongozi wa chama cha ODM ama katibu mkuu wa chama cha ODM, huku yule ambaye ni Mheshimiwa James Orengo akiweka wazi kwamba yeye ndio kiongozi wa chama cha ODM kushikilia, akisema kwamba yule ambaye ni Mheshimiwa Oburu Oginga ameshindwa kuongoza chama cha ODM. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Sifuna pia amezungumzia swala la bei ya mafuta hapa nchini Kenya, akisema kwamba Rais William Ruto ameweza kuwaumiza Wakenya kwa kuweza kuongeza bei ya mafuta hapa nchini Kenya. Wakati huo ni kwamba yule ambaye ni Mheshimiwa Babu Owino pia ameendelea kumshambulia yule ambaye ni Mheshimiwa Rais William Ruto, akiweka wazi kwamba sasa wanaenda kufanya maandamano makubwa zaidi ya kuweza kukumbuka wale ambao waliweza kupoteza maisha yao kwa maandamano ya Gen Z. Hayo yanajiri wakati ambapo pia viongozi wametangaza kwenye kufanya mkutano mkubwa kule maeneo ya Kisumu, wakiweka wazi kwamba wataenda Kisumu kuweza kufuruga. Hayo yanajiri wakati ambapo pia yule ambaye ni Mheshimiwa Sifuna ameweka peupe kwamba liwe liwalo, hakuna kura ambayo Ruto ataweza kupata maeneo mbalimbali, akisema kwamba Nakuru tayari wamekubali kwamba Ruto ni one term. Hebu tuweze kutazama video hii yake viongozi hao wakiweka ukweli wa mambo. Na je, unahisi kwamba Sifuna ametosha kuwania kiti cha urais vile anafuatwa na wengi wa Kenya, ama unahisi kwamba bado hajafika bei? Na wengi wanauliza kwamba je, nani ambaye anasponsor mkutano wa kina Sifuna? Tutakuwa tunajua hayo kipindi.
Huko nyuma kuna kura ya Kasongo. Kasongo! Kasongo! Ruto aende asiende? Na tunazo sababu ambazo tunasema lazima Kasongo akanyage kubwa kubwa. Eh? Kutokana na ile dhulma ya huyu jamaa anaitwa William Ruto. Wamekuwa wakitudanganya. Wamekuwa wakitudanganya ati kuna formula ya kuweka bei ya mafuta. Kumbe ni watu wawili wanakaa wanapiga hesabu ya mara ile ya kutoa na kuongeza, kutoa na kuongeza. Ati mtu anakunyang'anya 40 bob, anakurudishia 10 bob, anataka umpigie makofi. Nakuru hiyo itawezekana kweli? Muonyesheni mmemkataa William Ruto, muonyesheni mmemkataa William Ruto. Ukiangalia wetu wa university
Ya kutosha. Nyinyi wenyewe kama wananchi mmechoka kutumiwa kama chombo cha kupiga kura peke yake, kisha baada ya kupiga kura mnasahaulika. Na siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo tunasema hatutakubali tena. Hatutakubali kuona vijana kama hawana ajira. Hatutakuona mavijana katika vyuo vikuu ambayo hawana school fees. Hatutakubali kuona yule mama ambaye anaamka asubuhi ambaye anauza mandazi pale.